Karibu sana kwenye update za Manchester United siku ya Jumamosi, siku ya mchezo wa ligi dhidi ya Brentford, moja kati ya mechi muhimu kabisa. Taarifa za hivi karibuni zilikuwa zinamhusu Kobbie Mainoo, kiungo ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Inaelezwa kwamba baadaye itatoka maamuzi kama atacheza mchezo huu ama hatocheza, na inatokana na taarifa za kukosa mazoezi siku ya Alhamisi kutokana na kuwa mgonjwa, sio majeruhi, alikuwa mgonjwa. Lakini jana Kobbie Mainoo alikuwepo kwenye viunga vya Carrington na Erik Ten Hag na benchi lake la ufundi walisema leo hii watamwangalia zaidi kama anaweza akacheza mchezo wa leo ama atakosekana bwana mdogo huyo ambaye ni moja kati ya wachezaji muhimu zaidi kwa Manchester kwa sasa, lakini pia akifanya vizuri na timu ya taifa ya England. Kwa hiyo Kobbie Mainoo itajulikana baadaye, ambapo walimu pamoja na matabibu wa Manchester wataamua kama atakuwa yuko vizuri, kwa sababu jana alikuwepo Carrington, lakini alikuwa bado hakuwa fiti kabisa kiafya. Lakini leo maamuzi yatatoka mchana huu kabla ya kuelekea kwenye mchezo. Lakini taarifa nyingine iliyopo siku ya leo ambayo ni taarifa kubwa pia, meneja Erik Ten Hag baada ya tetesi nyingi na mazungumzo mengi kwamba huenda Manchester United wakaachana naye ama wakamtimua, Erik amejibu tuhuma hizo na kusema yeye hajali lolote kuhusiana na taarifa za kufukuzwa. Erik ameeleza kwa uzuri sana kwamba ukiwa kwenye klabu kama Manchester United tarajia kabisa tetesi za kufukuzwa au kuzungumzwa lazima zitakuwa nyingi zaidi, lakini yeye kwa sasa hajali hicho. Focus yake kubwa ni kuhakikisha anaendelea kuitengeneza timu kuwa kwenye level nzuri, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kuhakikisha ana develop talent za wachezaji wake ambao wanaendelea kuitumikia Manchester. Kwa hiyo yeye anaendelea kusalia hapo na anaamini kabisa kuwa kwenye taasisi kubwa kama ya Manchester lazima utapigwa mawe, utapigwa vijembe na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hizi taarifa za yeye kufukuzwa wala hajali na anaendelea na mambo yake. Lakini kumekuwa pia kuna taarifa ambayo inashabiana na hii ya Erik ya Gary O'Neil, meneja wa Wolverhampton Wanderers ambaye ilikuwa inaelezwa Manchester huenda wakamchukua ili kuja kuwa meneja wa Manchester au kuja kuwa mwalimu msaidizi au kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Manchester. Sasa mwenyewe Gary anaonyesha kushangazwa na hili, lakini anasema hajui taarifa hizi zinatoka wapi na anaamini bado ni rumors tu ambazo zipo kwenye mambo ambayo yanaendelea kwenye soka. Lakini kikubwa ambacho Gary mwenyewe anasema ni jambo la heshima kupata kuhusishwa na kujiunga na moja kati ya vilabu vikubwa barani Ulaya, lakini ataendelea kusalia kuwa meneja wa Wolverhampton Wanderers na anasema yeye ni meneja, yeye ni head coach. Kwa hiyo swala la kwenda kuwa sehemu ya wakufunzi bado ni gumu, lakini anaamini kabisa ataendelea kuwa meneja wa Wolves na anaamini mkataba wake unamdai bado kuendelea kuitumikia Wolverhampton Wanderers. Kwa hiyo tetesi za kuelekea Manchester hizo ni rumors peke yake na hakuna jambo ambalo limekuwa la usahihi. Lakini moja kati ya taarifa muhimu wiki hii ni kumuhusu Dan Ashworth na Newcastle kuendelea kuweka ngumu. Sasa kwa mujibu wa Gimme Sport wanaeleza Manchester bado wana confidence ya kutosha kwamba huenda ikawapata watu watatu ambao inawahitaji ili kuja kujenga safu bora ya uongozi ya Manchester United. Inaelezwa kwamba Manchester bado wanaendelea kufanya kazi chini kwa chini kuhakikisha wanakamilisha mchakato wa Dan Ashworth licha ya taarifa ambazo zilikuwepo jana kwamba huenda Manchester waka give up na kuamua kutafuta option nyingine. Lakini mbali na Dan Ashworth ambaye Newcastle wanaweka ngumu, inaelezwa Manchester bado wana uhakika wa kumpata Doug Freedman kutoka Crystal Palace kuja kuwa head wa recruitment. Hali kadhalika bado wanaendelea kuhakikisha watampata Jack Willox kutoka kwenye klabu ya Southampton ambaye ni sporting director ili kuja kumsaidia Dan Ashworth. Dan atakuwa ni sports director, lakini msaidizi wake atakuwa Jack Wilcox. Lakini ukiangalia pia Doug Freedman wanataja kwamba ndiye atakuja kuwa head wa recruitment. Kwa hiyo Manchester bado wana matumaini makubwa ya kuendelea kuwapata watu hawa watatu muhimu ambao wanaona kabisa watakuja kuijenga safu yao ya uongozi ili kuelekea msimu ujao.
Lakini kwenye taarifa za usajili inaelezwa taarifa ambazo zipo za kumuhusu Dani Olmo. Dani Olmo amewekwa kama plan B ya kuja kusajiliwa kama itashindikana kupatikana kwa bwana mdogo Michael Olise kutoka Palace. Kwa hiyo iko hivyo, na hii ni baada ya taarifa kwamba Dani Olmo atapatikana kwenye sama hii kwa paundi milioni 52, lakini Manchester itakuwa inaangalia kama bei ya Michael Olise itakuwa kubwa zaidi ama itashindikana kupatikana kwa namna mambo yalivyo, basi Dani Olmo ndio mtu ambaye atakuwa sehemu ya pembeni ama plan B ya United kuweza kufanya usajili. Lakini mbali na hilo, taarifa ya asubuhi hii kutoka BBC inaeleza kabisa kwamba Manchester wako tayari kutrigger pauni milioni 51.3 ambayo ni sawasawa na euro milioni 60 kuweza kumsajili mlinzi kutoka Juventus Gleison Bremer, raia wa Brazil ambaye inaelezwa ni moja kati ya watu muhimu ambao Manchester watakuwa wanawahitaji katika sama hii ambayo itakuwa ni sama busy sana kwa Manchester United. Lakini inaelezwa pia taarifa nyingine asubuhi hii kwamba Manchester watapigana vikumbo na Atletico Madrid kuweza kumpata Johnny Lucima kutoka kwenye klabu ya Bologna. Huyu ni mlinzi ambaye anatumikia kwenye klabu ya Bologna. Kwa inaelezwa kwamba Manchester watakuwa wanapambana na klabu ya Atletico Madrid kuweza kumpata mlinzi huyu. Bado tetesi za usajili zitaendelea kuwa nyingi according to mambo yalivyo, lakini tunasubiri kuona na tutaendelea kupeana update nyingi hapa hapa Local Content. Leo ni siku ya game, tunatakia timu yetu iweze kushinda ili angalau kuendelea kupambana, tusitoke hata kwenye sita bora. Basi haya ndo mambo ambavyo yanatakiwa kuwa. Hizo ndo update za asubuhi ya leo. Chao kwa sasa.